Ikiwa leo ni siku ya 4 ya tangu mwezi huu umeanza wa 8 mwaka 2023, naomba nikukaribishe tena kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kundi la Islamic State limethibitisha kifo cha kiongozi wake Abu Hussein al-Hussein Quraishi na limemteua Abu Hafs Amir Quraishi kama kiongozi wake mpya. Msemaji wa kundi hilo alisema katika sauti kwenye mtandao wa Telegram kwa kundi hilo. Limeonekana kuwa tangazo la kwanza rasmi la kundi hilo kuhusu hatma ya kiongozi wake tangu Rais Tayyip Erdogan wa Uturuki aliposema mwezi Aprili kwamba maafisa wa ujasusi wa Uturuki walimuua kiongozi huyo wa ISIS nchini Syria. Kundi hilo lilipata nguvu mwaka 2014 wakati kiongozi wake wa wakati huo Abu Bakr alipotangaza eneo lililodhibitiwa na kundi hilo kuwa chini ya sheria kali za Kiislamu. Abu Hussein alichukua uongozi wa ISIS mwezi Novemba mwaka 2022 baada ya mtangulizi wake kuuawa pia nchini Syria. Na waziri wa mambo ya nje wa Japani alieleza wasiwasi wake kuhusu uchokozi wa Russia dhidi ya Ukraine katika suala la usalama wa chakula Afrika. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Japani, kufuatia mkutano wake wa ana kwa ana na naibu waziri mkuu wa Ethiopia, alieleza matumaini kuwa mataifa yao mawili yatafanya kazi pamoja katika kurejesha mpango wa nafaka wa Black Sea. Waziri wa mambo ya nje wa Japani katika wizara yake kwanza nchini Ethiopia siku ya Alhamisi ya jana alielezea matumaini yake kuwa nchi hizo mbili zinaweza kufanya kazi pamoja ili kurejesha tena mpango wa nafaka wa Black Sea. Tangu kuanza kwa mkataba wa nafaka wa Black Sea ambapo ulianza kutumika Julai 2022, Umoja wa Mataifa umesimamia usafirishaji wa zaidi ya tani 262 za ngano kwenda Ethiopia. Majanga ya hali ya hewa ambayo ilileta ukame na mizozo nchini Ethiopia yamesababisha zaidi ya watu milioni 20 kuhitaji chakula wa chakula. Na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amekana hana hatia kwa mashtaka kwamba alipanga njama ya kubadilisha matokeo ya uchaguzi kwa mwaka 2020 ambao alishindwa. Waendesha mashtaka waliitaja kitendo hicho kuwa juhudi ambazo hazijawahi kushuhudiwa za rais huyo wa zamani kudhoofisha misingi ya demokrasia. Waendesha mashtaka maalum Jack Smith ambaye alisimamia uchaguzi wa serikali kuu alikuwepo mahakamani wakati Trump alivyojitetea mbele ya Jaji Moxila Upadhyaya. "Sina hatia," Trump amesema, alisisitiza neno la kwanza. Neno hilo lilidumu kwa nusu saa, ilifanyika katika mahakama ya Washington ambapo ni umbali wa kilomita 1 kutoka jengo la bunge la Marekani lililoshambuliwa na wafuasi wa Trump Januari 6 mwaka 2021 ili kujaribu kulizuia bunge kurasimisha kushindwa kwa Trump katika uchaguzi kwa mwaka 2020. Ilikuwa mara ya tatu Trump ajitetea kuwa hana hatia tangu mwezi Aprili, huku kukitarajiwa miezi kadhaa makubaliano ya kisheria kabla ya kesi kuanza kusikilizwa rasmi. Na kimbunga kinachoharibu nyumba pamoja na mifumo ya umeme kwenye kisiwa cha Okinawa pamoja na vingine nchini Japani polepole kimeanza kuelekea magharibi hivi leo, ingawa inatarajiwa kugeuka na kurejea tena kwenye visiwa hivyo kikiandamana na mvua zaidi. Kimbunga hicho kilichopewa jina la Katum sasa hivi kipo kwenye mji wa bahari kati ya China na visiwa vya kusini magharibi mwa Japani, kikitarajiwa kusitisha kasi na kisha kugeukia upande wa mashariki kufikia Ijumaa ya leo, kulingana na idara ya hali ya hewa ya Japani. Hadi mvua za sentimita 20 zinatarajiwa kwenda eneo la Okinawa kufikia katikati ya mwa Ijumaa, idara hiyo imeongeza. Kulingana na serikali ya kieneo ya Okinawa, kimbunga hicho kimejeruhi watu 41, watatu miongoni mwao wakijeruhiwa vibaya. Na taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili inasema wafanyakazi wa zimamoto wakisaidiwa na mvua zinazoonyesha wamepiga hatua katika kudhibiti moto ulioenea kwenye jangwa la California kuelekea Nevada na kutishia miti maalum inayopatikana huko yajulikanayo kama Joshua. Wafanyakazi hao wamesema kwamba mvua kubwa Jumanne adhuhuri zimesaidia katika kudhibiti kuenea kwa moto huo. Kufikia Jumatano asubuhi, moto huo ulikuwa umedhibitiwa kwa asilimia 30 au baada ya kuelekea kwenye hifadhi ya kitaifa ya Mojave jimboni California na kuingia Nevada. Moto huo ndio mkubwa zaidi huko California mwaka huu, wakati ukiwa umeteketeza maelfu ya ekari ya mbuga hiyo pamoja na miti nadra ya Joshua. Wataalamu wamesema kwamba miti hiyo inapatikana kwenye jengo hilo pekee huenda isisimame tena baada ya kuchomeka.
Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi, basi unaweza kutembelea pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia kama DW24 Swahili. Vilevile tunapatikana upande wa TikTok.